Mpenzi mtazamaji wetu ndani ya Mzee Yakobo Sport, tuendelee kuangazia tetesi za soka zilizojili barani Ulaya, ikiwa dirisha la mwezi Januari likiwa limeelekea muda si mrefu kuanza kufunguliwa, basi na kukaribisha uweze kusubscribe chaneli yetu ili tuendelee kukupa zaidi taarifa za kimichezo kwa kubonyeza kitufe kilichoandikwa neno subscribe. Tuanze na dili moja ambalo limekuwa ni surprise deal, dili la kushtukiza kutoka klabu ya Arsenal the Gunners, wengine wanawaita mabingwa watarajiwa wa ligi ya Uingereza. Sijui kama itakuwa kweli, ila wengine wanawaita hivyo. Arsenal imejiunga na kinyang'anyiro cha kumsajili beki wa kati wa Uingereza Marc Guehi, ambaye mwanzoni alikuwa anahusishwa na klabu ya Real Madrid pamoja na klabu ya Manchester City pamoja na klabu ya Liverpool kwa muda mrefu. Lakini Arsenal nao wameinuka licha ya kwamba Marc Guehi mwenyewe alishasema yuko very very interested na klabu ya Real Madrid kuliko klabu yoyote ile, ila Arsenal nao wameanza kumshawishi kwamba achane kabisa na kuwawaza Madrid, awawaze wao. Lakini hapo hapo pia Manchester City nao wameonekana kwamba wanasema wanajiamini, wana uwezo wa kuzipiku timu zote katika zile jitihada za kumpata Marc Guehi. Kwingineko, klabu ya Real Madrid katika jitihada za kumpata Marc Guehi wameonyesha nia ya kutaka kumuuza beki wake Antonio Rudiger mwenye umri wa miaka 32. Madrid wamesema timu yoyote ile itakayotoa ofa ya kumtaka Rudiger iko tayari kumuuza mwezi Januari. Lengo la Real Madrid ni kupunguza wachezaji na waweze kumchukua Marc Guehi ambaye ameonyesha nia ya kuwataka kama wao wanavyomtaka. Kwa licha ya kuwepo kwa timu nyingi zinazomtaka Marc Guehi, Madrid na Marc Guehi mambo yao ni mazuri zaidi. Licha ya Arsenal na Manchester City nao pia kuendelea kumpressurize. Kwingineko ni klabu ya Tottenham wamefika makubaliano ya kibinafsi na kinda wa Brazil mwenye umri wa miaka 19 na beki wa Santos Souza kabla hajahamia ligi ya Premier. Fabrizio Romano anaripoti kwamba klabu hiyo ya Tottenham Hotspur imeshampata beki huyu kinda na ataimarisha safu yao ya ulinzi. Kwingineko, mshambuliaji wa Misri Omar Marmoush mwenye umri wa miaka 26 amesema yeye binafsi hana mpango wa kuondoka katika klabu ya Manchester City mwezi Januari, licha ya kwamba pamekuwa na ushindani wa namba na kumfanya mara kwa mara akose nafasi ya kuanza kwenye timu hiyo. Amesema hayuko tayari kuondoka kama hapo mwanzo baadhi ya vilabu vilivyokuwa vimeanza kumtumia ofa. Marmoush amesema kwamba yuko tayari kuendelea kupigania nafasi yake kuhakikisha anapata muda zaidi wa kucheza katika timu hiyo. Kwingineko, tukirudi tena kwa timu ya Madrid, Real Madrid imeongeza mbio za kumsaka beki wa Borussia Dortmund na Ujerumani Nico Schlotterbeck mwenye umri wa miaka 26, huku mlinzi huyo wa Ufaransa akionyesha naye nia ya kutamani kuhamia Real Madrid. Kwingineko, mlinzi Dayot Upamecano mwenye umri wa miaka 27 amesaini mkataba mpya na klabu ya Bayern Munich. Mwanzoni ilionekana Upamecano anaweza akaondoka katika timu hiyo, lakini Upamecano amekubali kusaini mkataba mpya, hivyo ataendelea kusalia katika klabu hiyo ya Real Madrid. Taarifa yetu ya mwisho tulionao siku ya leo ni juu ya klabu ya Aston Villa wamefikia mkataba wa euro milioni 10 wa kumsajili mshambuliaji wa Wolfsburg mwenye umri wa miaka 16 Messi Birza Mado ambaye amekuwa ni tishio sana katika kinda. Huyu amekuwa ni moja ya makinda ambao wanaonyesha dalili nzuri uwanjani na kwamba atakuja kuwa mchezaji ambaye ni hatari zaidi hapo baadaye kama akiendelea kupewa nafasi. Basi tumefika tamati ya taarifa zetu za kimichezo tulizonazo kwa siku ya leo, na kukaribisha uweze kusubscribe chaneli yetu kwa kubonyeza kitufe kilichoandikwa neno subscribe. Bye bye, tukutane tena wakati mwingine.